Kwa mara nyingine, serikali inafanya jaribio la kuwabandika Wakenya mzigo wa kugharamia stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na kifo. Kupitia miswada miwili iliyo bungeni, unahitajika kulipa shilingi 300 kupata kitambulisho. Ikiwa utapoteza kitambulisho hicho, utahitajika kulipa shilingi 1,000.
This was to provide for the application for registration acknowledgement to the new applicants in place of application for certificate, which has been surpassed by digitization of payment on eCitizen. Initially, before digitization, we used to have a physical waiting card, what they call waiting card. So we are now providing for an electronic waiting card under this regulation.
Kulingana na Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia katibu wa huduma za umma Julius Bitok, hatua hii imechangiwa na kubadilika kwa hali ya uchumi na sababu za kiusalama. Hata hivyo, kamati ya bunge kuhusu masuala ya taifa haijaridhishwa na sababu zinazotolewa za kuongeza Wakenya mzigo wa gharama ya maisha.
But recently I carried out an activity in partnership with the Civil Registration Department, and everyone was asked to pay 300 shillings. That means we have already implemented the regulations we are presenting here without approval. So I want to be informed, how did that change from 100 to 300?
In the coming days, it will be a requirement in law, probably, to share data of registration persons, especially those are above or those who have attained the age of majority, in real time. It's extremely important.
Kwa sasa hatima ya iwapo vitambulisho vitalipiwa ipo mikononi mwa bunge. Jaribio la mwaka jana kupitia gazeti rasmi la serikali lilipata pigo mahakamani. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.